Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Leo tumewafikisha mahakamani watuhumiwa watatu ambaye ni Isaya Daudi Masesa, Isaya Masesa na Daudi kwa tuhuma za kugushi namba tambulishi za simu, yaani International Mobile Identity of Equipment au International Mobile Equipment Identity IMEI. Kwa kufanya vile walikuwa wanagushi namba tambulishi za simu, hivyo kuzipatia mobile phones au simu za mkononi namba mpya tambulishi, ambapo si rahisi kumtambua mmiliki wa kwanza ambaye alikuwa na namba halali tambulishi. Naomba niwataarifu watu wote ambao wanajihusisha na uhalifu huo kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania iko makini na ina vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinamulika nchi nzima. Leo hii tuko hapa Mwanza. Watuhumiwa hawa hawakuamini kama timu yangu ingeweza kufika hapa Mwanza, kuwatia mbaroni na kisha kuwafikisha katika mikono ya sheria. Tunatoa onyo kwa watu wote au wananchi ambao sio waaminifu wanaojihusisha na uhalifu huo ambao unahatarisha usalama mitandaoni kwamba tuko makini na pindi tunapowaona au wakamata watu wa namna hiyo tunawashughulikia kwa umakini bila huruma. Vile vile tunatoa rai kwa wananchi wote kutoa taarifa pindi wanapowaona watu wanaojihusisha na kufanya uhalifu wa namna hiyo. Vile vile tunatoa onyo kwa makampuni ya simu kutoweka hewani namba za simu ambazo hazijasajiliwa. Vile vile na kutoa taarifa mara moja taarifa za namba tambulishi ambazo zinabadilika badilika au simu ambayo imefungiwa au imeripotiwa kupotea alafu ikapatiwa namba tambulishi nyingine kisha kuwekwa mtandaoni. Vile vile mtoa huduma yoyote ambaye atakamatwa akijihusisha na kuiweka hewani simu ya namna hiyo au kusajili laini za simu ambazo kuweka hewani laini za simu ambazo hazijasajiliwa, tutamshughulikiwa pamoja na mhalifu huyo ambaye atakuwa amekamatwa akitenda uhalifu huo. TCRA iko makini. Hizi ni challenges tu, lakini mtambo uko mahiri, na ni kwamba simu zote ambazo ni feki kimsingi hazipo kwenye soko, isipokuwa simu ambayo inakuwa ni halali na ambayo inakuwa imezimwa. Kuna wajanja wajanja tu, watundu watundu ambao wanatumia IT au teknolojia yao kuzifungua kwa kutumia softwares. Kwa hiyo ndo hao hao ambao Mamlaka ya Mawasiliano na vyombo mbalimbali vya usalama vinashughulika nao. Kwa hiyo tuko makini, nchi nzima tumewamulika. Kwa hiyo yoyote hata ambaye hajafikiwa, tuko makini, tuko katika hatua mbalimbali. Wengine tayari tumeshawamulika, tunawapeleleza, wengine tayari wameshakamatwa, hamjatangaziwa. Mtajua tu pale watakapokuwa wamefikishwa mahakamani. Lakini kimsingi nawaonya au natoa rai kwamba yoyote ambayo sasa ambaye anajihusisha na kutengeneza au kubadilisha namba tambulishi za simu aache mara moja. Kama anaendelea basi ajue mkono wa sheria unakaribia.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua Kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.